Tarehe 20 Novemba, macho yote yakielekea nchini Qatar, michuano ya kombe la dunia mwaka 2022. Wenyeji Qatar walikuwa wamefanya maandalizi kabambe ya kuwapokea miamba wa soka kutoka pande zote za ulimwengu pamoja na mashabiki. Aisee, viwanja vyote vinane vilipendeza. Achia mbali miundo msingi, mashabiki walifurika kule kujitazamia soka la kimataifa, huku wengine tukiganda runingani na masikio redioni. Kunao waliofadhiliwa na kampuni mbalimbali, wengine wakajilipia kwenda Qatar. Miongoni mwa waliosafiri kwenda Qatar ni Amope. Amope aliwasili nchini Qatar kustajabia umaridadi wa nchi ile yenye utajiri mkubwa wa mafuta. Alishangaa kusikia eti bei ya maji iko juu kuliko bei ya mafuta. Eti ukimtongoza mwanamke wa Qatar ile hali wewe si mwenyeji, ndege inakuhusu. Amope sijui alimudu vipi hawa warembo wa Koresha waliowachanganya wanaume uwanjani. Bado natafuta jibu. Magwiji wa soka waliopigiwa upatu kuchukua kombe hili walilabuliwa na kuondolewa. Ujerumani, Hispania, Ubelgiji, Ureno, Uingereza, Brazil, Uruguay na mengine. Mataifa ya Afrika yalijizatiti kwelikweli, hasa Morocco, taifa la kwanza kutoka Afrika kufika hatua nusu fainali. Wenyeji, hai, Qatar, mechi zote mkapoteza. Wageni walikosa adabu kwa mwenyeji. Hata hivyo, walishiriki vyema. Koresha waliinua kombe la shaba katika nafasi ya tatu kwa kuwalaza Morocco. Argentina wakainua kombe la dunia mwaka 2022 kwa kuwanyuka Wafaransa katika mikwaju ya penalti. Hongera Lionel Messi, nasikia unaitwa The GOAT. Ukachukua tuzo ya mchezaji bora. Kylian Mbappe wa Ufaransa akapata tuzo ya mfungaji bora. Emiliano Martinez wa Argentina akawa golikipa bora. Naye Enzo Fernandez wa Argentina akapewa tuzo ya mchezaji bora chipukizi. Mwingereza akapata tuzo ya FIFA ya timu iliyokuwa na nidhamu zaidi uwanjani kwa sababu ya uchache wa kadi na makosa. Wale ambao wanamkashifu Cristiano Ronaldo, nadhani kwamba hamuelewi soka wala nyota za maisha. Wengi hata hamjui mpira huwa na uzito gani. Cristiano Ronaldo ameandika historia yake ambayo hata wewe unayemtusi hutawahi kufikia. Hata hivyo, nikutakie Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka. Wanafunzi wa gredi ya 8, hongera kwa matokeo bora. Niite Cleva Mjomba. Kupata kazi zangu nifuate kwenye YouTube na mitandao yote ya kijamii @CleverMjomba. Nambari yangu ya simu na WhatsApp ni 0743897401. Cleva Mjomba, bakora ya jamii. Asante sana Mr. Real.